Bwana Yesu apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo, na pia nitumie nafasi hii kipekee sana kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi tulichonacho kigumu ambacho dunia nzima ina kilio cha ugonjwa wa corona. Lakini kama mchungaji nimeona ni vema, pamoja na tahadhari kubwa ambazo tunapewa kuzichukua, nimemwona waziri mwenye dhamana, waziri wa afya, akituagiza kwa mambo mengi, namna tunatakiwa kujikinga, kufanya usafi, lakini namna ya kutoa taarifa tunapopata mtu anayekuwa amepatikana pengine na dalili za ugonjwa wa corona. Ninaomba nizungumze jambo lingine. Wakati mwingine mambo haya yanatokea kwa sababu wanadamu tumekaa mbali na Mungu, na wakati mwingine ukiangalia maovu yameongezeka sana duniani. Nisome tu ujumbe kwa ufupi, alafu baada ya hapo nitake kila unaye sikia sauti hii, unapoona clip hii, uweze kuchukua hatua za kimkakati, ni namna gani tunaweza kurudi kwa Mungu na tukamwomba Mungu toba na Mungu akatuondolea haya majanga tulio nayo duniani leo. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari ule wa 15, nitasoma mistari michache. Maandiko yanaanza kwa kusema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Mstari wa 20, maandiko yanaendelea kusema, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. 21, Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Na ukiendelea kusoma mstari wa 24 anasema, Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe mavumbi na mchanga, itakujilia juu ya nchi kutoka mbinguni hata uangamie. 25, Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, upigwe mbele ya adui zako, utawatokea kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. 28, Bwana atakupigwa kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi. Nisome tu kwa ufupi, niseme tu hayo maandiko, lakini niombe tu wewe utasoma kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 68. Utaona namna ambavyo maandiko yanasema wakati tunapokwenda mbali na Mungu, wakati wanadamu tunapoongeza kutenda maovu, wakati wanadamu tunapotenda mabaya, wakati wanadamu tunapoacha kuzifuata njia za Mungu, moja ya mambo Mungu ambayo huwa anaweza kafanya kwa mkono wake ni kuruhusu mabaya yaje juu yetu. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, corona inaweza ikawa na mambo mengi ndani yake, lakini kwangu kama mchungaji ninajaribu kuangalia na kuona kwamba tujaribu kutafakari, tujaribu kuangalia hata mahusiano yetu sisi na Mungu. Tumekuwa na hofu na Mungu kiasi gani? Ni kwa kiwango gani unatafuta kuwatendea watu mema? Ni kwa kiwango gani unatafuta kumwabudu Mungu na kuachana na uovu? Maandiko yanasema tunapoacha kusikia sauti ya Mungu na kuyatenda maagizo yake, Mungu mwenyewe ananyosha mkono wake kutupiga, ananyosha mkono wake kutukandamiza, ananyosha mkono wake kuruhusu mabaya na magonjwa yaje juu yetu. Kwa hiyo niase dunia na niwakumbushe Watanzania na Afrika kwa ujumla kwamba pamoja na tahadhari tunazozichukua, tukumbuke kumrudia Mungu kwa toba. Mwezi huu ni mwezi wa Kwaresima, ni mwezi mzuri, ni mwezi wa matengenezo. Turudi kwa Mungu kwa toba kama watu wa Ninawi walipoagizwa kwamba Mungu anakwenda kuangamiza, walienda kwa Mungu wakatubu, na Mungu akasikia toba yao akawasamehe dhambi zao. Kwa hiyo ni kuombe Mtanzania, chukua tahadhari kama serikali yetu ambavyo imeendelea kusisitiza kuwa makini, lakini tafakari, turudi kwa Mungu pamoja kwa toba, turudi kwa Mungu kwa maombi. Ninao uhakika ni Mungu pekee anaweza kutusamehe. Yeye anasema nitakusamehe dhambi zako na kukuondolea magonjwa yaliyokuwa juu yako, na anasema tena sitatia maradhi juu yako yale niliyowatia nchi za Misri, kwa sababu mimi ni Mungu nikuponyaye. Kwa ni wakati wa kuponywa na Mungu. Rudi kwenye toba. Nina uhakika corona haina nguvu zaidi ya nguvu alizonazo Mungu wetu. Mungu ni Mungu. Nguvu zote ni za Mungu. Hakuna jambo linaweza kainuka likawa na nguvu juu ya nguvu za Mungu. Ni toba na kufuata taratibu tunazopewa itatusaidia kumaliza tatizo la corona. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu akubariki na shirikisha mtu mwingine. Tuombe kwa pamoja. Mungu wetu ni mwingi wa rehema, atatusamehe kabisa.